Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamzungumzia Jinnul Hammami. Jinnu al-Hammami. Jinnu al-Hammami ni jini wa chooni, ni jini wa chooni. Wanasema wanawachuoni hunaka anwa'u min aljinni yusamma jinnul hammam. Wanasema kuna sampuli ya majini huitwa jinu al-hammam. Yani katika sampuli za majini kuna jini anaitwa jinnul hammam. Jinnul hammam maana yake ni jini wa chooni. Taibu, wanasema wa huwa yaskunu fil hammamati, na jini huyu anaishi chooni, yani maskani yake maisha yake yeye yuaishi chooni. Wa huwa nau'un khabithun wa sharirun wa qadharu, na wanasema jini huyu ni jini khabithul amali, yani ni muovu wa matendo, wa shariru, na jini, na ni jini mwenye shari nyingi sana, ni jini mwenye shari nyingi sana, wa qadharun, na ni jini mchafu mno. Na ndio maana ndugu zangu watazamaji, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akasema, idha dakhaltumul khalaa, anasema zama mtakapoingia chooni, idha dakhaltumul khalaa, zama mtakapoingia chooni, faqulu, basi semeni, bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Semeni maneno haya, utasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, minal khubuthi, kutokana na majini wa kiume, wal khabaithi, na majini wa kike. Hadithi hii imesimuliwa na Anas ibn Maliki radhiyallahu anhu na ni hadithu sahihun, ni hadithu sahihu. Tayib, ndugu zangu watazamaji, na katika dalili za mtu aliyeingiwa na jini huyu, wanasema wanawachuoni, dalili ya kwanza ni kupenda kuongea chooni. Kupenda kuongea chooni. Ukijiona una tabia ya kuongea chooni, unakuta unaongea na simu chooni, unaimba chooni, yani kiujumla ile kupenda kuongea chooni, ile tabia ya kupenda kuongea chooni, wanasema hiyo ni dalili ya kwanza katika dalili za mtu aliyeingiwa na huyu jinnul hammam. Tayib, dalili ya pili wanasema ni kupenda kukaa masaa mengi chooni, kupenda kukaa masaa mengi chooni. Yani unakuta mtu akiingia chooni mpaka mnamsahau, yani anapenda sana kukaa chooni, yani akikaa kidogo anaingia chooni, akikaa kidogo, yani hata kama hana haja ya msingi, basi wanasema hiyo ni dalili ya pili ya mtu aliyeingiwa na jinnul hammam. Dalili ya tatu wanasema kupenda harufu mbaya ya chooni, sababu chooni kuna harufu mbaya, kuna harufu ya haja kubwa, kuna harufu ya haja ndogo. Kwa hiyo ukijiona unapenda harufu mbaya ya chooni, ama kuna ndugu yenu anapenda sana ile harufu ya chooni, bimaana harufu ya haja kubwa na haja ndogo, basi hiyo ni dalili ya kwamba huyu mtu ana tatizo la jinnul hammam, anatakiwa ashughulikiwe, maana yake atafute tiba. Taib, dalili ya nne wanasema ni kupenda kuvuta sigara chooni, kupenda kuvutia sigara chooni. Ukimwona kuna mtu anapenda sana kuvutia sigara chooni, basi ni dalili ya kwamba mtu huyu ameathirika ama ameingiwa na jinnul hammam, bimaana ya jini wa chooni. Na dalili ya tano wanasema wa idha kunta tastahimu, na zama utakapokuwa unaoga, kwa mfano wakati ule wa kuoga, wa hina tadau shampuu fi wajhika, na wakati umejipaka ile shampuu ama umejipaka sabuni katika uso wako, umefumba macho, basi tahisu anna ahada amamaka, ukawa na desturi ya kuhisi kwamba kuna mtu mbele yako, au ahadu yandhuru ilaika, au kuna mtu anakutazama. Wakati umejipaka sabuni, umejifumba macho, wakati wa kuoga, ukawa sasa wewe una dasturi ya kuhisi kwamba kuna mtu mbele yako au kuna mtu anakutazama. Wanasema la tadhunnu annahu khuyal, wanasema usidhani kwamba hiyo ni udanganyifu. Kama una desturi hiyo kwamba ukishajipaka sabuni unahisi kama kuna mtu anakutazama ama kuna mtu mbele yako, wanasema la tadhunnu annahu khuyal, wanasema usidhani kwamba hiyo ni udanganyifu, yaani usidhani kwamba hilo ni jambo la udanganyifu, bali hiyo ni hakika kabisa kabisa, kwa sababu falhammamati, kwa sababu chooni hiya masakinu aljinni, ni kwa sababu chooni ni katika maskani, yani katika sehemu ambazo wanapenda kuishi majini, na haswa huyu jinu alhammam. Sasa ndugu yangu mtazamaji, hatua za kumtoa jini huyu, hatua za kumtoa huyu jinu alhammam katika mwili wako ni hatua mbili kwa maelezo ya wanawachuoni. Wanasema hatua ya kwanza unatakiwa usomewe ruqyatu shar'iyya, usomewe ruqyatu shar'iyya, bimaana unatakiwa usomewe ruqya ya kisheria kama una dalili hizo za kupenda kukaa masaa mengi chooni, kupenda harufu mbaya chooni, kupenda kuvuta sigara chooni. Wewe unatakiwa usomewe, ama kama mwenyewe unaweza kusoma basi ujisomee ruqya ya kisheria. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kumtoa jini huyu. Taib, lakini wanasema hatua ya pili ni kutumia dawa za kupaka na kuoga. Unatakiwa upate dawa za kupaka na kuoga, na alhamdulillah rabbil alamin, Imam Shabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa inaitwa Swiha. Dawa hii matumizi yake ni kujipaka mara moja kwa siku na kuoga mara mbili kwa siku. Utaoga dawa hii asubuhi na usiku wakati wa kulala, na utakuwa unajipaka mara moja wakati wa kulala biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Jinnul hammam atatoka katika mwili wako. Na kwa mahitaji ya dawa hii nipigie 0652286323. Hiyo ni nambari yangu ya Mixx by Yas, au nipigie 0757 510 973, ambayo hiyo ni nambari yangu ya Voda, na nambari yangu ya Airtel ni 0696 103 817. Kwa mahitaji ya dua, kwa mahitaji ya hii dawa Swiha ambayo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu huwa inamtoa jinul hammam katika mwili, basi nipigie kwa nambari hizo ili tuweze kusaidiana. Na wallahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.